Mungu ni mfinyanzi, rafiki yangu, anaweza kukufanya vyovyote atakavyo wakati wowote. Haleluya! Kwa Mungu ni wa kuheshimiwa, kwa sababu maisha yako yako mikononi mwake. Mimi wanasema siishi kwa sababu nimependa kuishi, ninaishi kwa sababu Mungu ametaka niishi. Ukijua hilo hutaogopa, hutaogopa chochote. Leo mtu mmoja akasema leo korona inasifiwa kwa siku karibu mara 80 mara 100, lakini Yesu amesifiwa mara ngapi? Acha sisi tuliookoka, wakati wanaisifu korona, sisi tumsifu Yesu, sisi tumshangilie Yesu. Wakati wao wanaisifu korona, ni ugonjwa kweli upo, lakini hatuhitaji kuusifu. Anayestahili kusifiwa ni Yesu peke yake. Anayestahili kuinuliwa ni Yesu peke yake. Anayestahili kutajwa mara nyingi ni Yesu peke yake. Sisi tulioamini tumtaje Yesu iwezekanavyo, tutaje mara nyingi iwezekanavyo, tusiendelee kutaja taja korona. Unajua kitu kikitaja sana na chenyewe kinainuka kisema nitawakomesha. Unajua mtu usipomtaja sana anajisikia umemshiti. Bwana Yesu asifiwe. Tunanao huku tumemshiti. Hatusalimiani mikono lakini tumemshiti. Tunakaa sijui futi 2 lakini tumemshiti, hatumsemi. Mimi nilikwambia shetani sio kumsema. Tunasema yule mbaya sura yule. Kwani umsemeseme shetani? Mimi nashangaa hata watu wanaoimba kwenye nyimbo wanasema shetani kuanzia wimbo beti la kwanza au anaweka na korasi anamtaja shetani. Wa nini shetani? Shetani hatakiwi kutajwa hata mara moja, hata korona haitakiwi kuitaja taja. Wakati watu wanasema korona ipo, wanasema na Yesu yupo. Jamani, korona inaua, wanasema na Yesu anaponya. Haleluya. Iko wapi tofauti yetu kati ya watu walioamini na wasioamini? Iko wapi tofauti? Nawaambieni hii ndio tofauti ambayo inatakiwa ionekane. Wakati taifa inaimba wimbo wa korona na watumishi tunaimba wimbo wa korona, hapana. Lazima sisi ndio tulipoza taifa. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu Magufuli analipoza taifa, hakuna baba wa familia ambaye anaweza kuwapanikisha watoto. Mimi nashangaa hata watu wengine wanasema, oh, unajua tunamshangaa sana Magufuli eti yuko anakunywa chai wakati hali mbaya. Afanyeje? Afanyeje? Alibebe taifa mgongoni ndio mjue amejali. Haleluya. Baba mwenye akili utuliza watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ukituliza watoto na wenyewe wakuone una wasiwasi. Sio umetuliza afu wanakuona na wasiwasi. Ndio anachokifanya Magufuli. Sisi ni watoto wake. Akipaniki yeye unafikiri sisi tutafanya, sisi tutajialishia. Baba kwenye nyumba akipaniki, nyinyi wengine mnafanyeje? Haleluya. Kwa Magufuli anafanya mambo yake, anajua. Anajua nimemwachia Mungu taifa. Unajua kama umesema nimekuachia Mungu na hangaika, unataka kufanya nini tena? Na mimi namwombea sana huyu baba. Namwambia Mungu asiwepo wa kukutoa kwenye imani yako. Maana wakati imani inasimama na shetani unguruma kama simba ili akutoe kwenye imani. Baba Magufuli, usitoke kwenye imani yako. Wewe huwezi kuokoa watu. Yuko mwenye watu, mwachie mwenye watu. Yeye ndiye aliyewaumba. Acha tusimame kwenye imani, na nakwambia Mungu hatakuaibisha. Kwa sababu umeamua kuliachia taifa Mungu. Haleluya. Mungu ndiye mfinyanzi. Haleluya. Anaweza kubadilisha mambo wakati wowote.